Tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka pale atakapotufika mauti yetu yasiyokuwa na shaka. Anasema mwenye kusema, wamal mar'u illa rakibun dhahra umri, mwanadamu yeye ni sawasawa na msafiri anayesafiri aliyopanda kipando ambacho ni umri wake. Yamsi wa yudhi kulla yawmin wa laila, kila siku akiamka na akifika jioni hufanyika mambo mawili, anakuwa yeye baidan ani dunya qariban ila alqabri, huwa mbali na dunia yake, lakini huwa ni mwenye kulikurubia na kulifikia kaburi lake. Ndugu zangu, kwa hayo basi ni wakati wetu wa kumcha Mwenyezi Mungu kikweli, na tujitahidini sana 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 tutumie kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni afya zetu, akili zetu, uwezo wetu, elimu na madaraka yetu. Tuhakikisheni vyote tunavifanya ni nyenzo ya kutufikisha sisi katika daraja ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku tukijitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu kila wakati, nasi atufanye min ibadihi almuttaqin, kwa kalenda yetu sisi inayotuongoza katika ibada zetu kama Waislamu, nayo ni kalenda ya Hijiria. Hii ndio kalenda inayotushika sisi katika ibada zetu zote. Kwa maana hiyo, tuna haki ya kujitathmini, kujitizama, kujichunguza katika namna tulivyomaliza mwaka wetu huu, lakini pia kujipanga upya kuukabili na kuupokea mwaka 1446 insha Allah. Haya anayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hashr aya namba 18. Rudi leo nyumbani, chukua msahafu wako kaitizame aya hii. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao wameamini mcheni Mungu. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na kila nafsi ijichunguze, ijipange, imetanguliza nini kesho kwa haya aliyofanya leo. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwa hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno kwa yote mnayoyafanya. Ndugu zanguni, kwa ushahidi wa aya hii unatupa picha na unatuelekeza kwamba sisi tuna haki na jukumu la kujipanga na kujiratibu katika maisha yetu ya kila siku, ikiwa yale ya kiuchumi, yale ya kisiasa na hata haya ya kijamii kila leo. Imekuwa ni desturi wanadamu wengi, hasa sisi Waislamu, kwenda ala tariqi alfawdhiya, yani kuishi pasi na utaratibu, kujipangia mambo yetu. Sana sana tumejitahidi, basi tutayapanga mambo yetu haya ya biashara na kazi zetu zingine za kawaida. Huko alhamdulillah, kufika pahala tukajitahidi, mtu akajua kwa mwaka huu biashara zake kwa kufanya stock ameingiza kiasi gani, amekosa kiasi gani, hasara ni nini, faida ni nini. Lakini si sana ukatukuta sisi tunaangalia katika maisha yetu ya akhera ambayo Mwenyezi Mungu anasema waltandhuru nafsun ma qaddamat lighad, na itizame nafsi kwa mwaka huu imejitangulizia nini mwakani, kwa mwaka huu imejitangulizia nini akhera. Nichukue nafasi hii katika hotuba hii fupi sana, tukiondoka hapa mwaka bado haujesha, kama nilivyosema ni tarehe 14 kwa mujibu wa kalenda hii. Hebu leo ukirudi nyumbani, kachukue kalamu na karatasi, jitizame siku zako hizi za mwaka huu, umeingiza ngapi katika thawabu na zipi au ngapi katika thawabu Za wajibu ulikuwa uzipate umezikosa, ili uje katika utaratibu mzuri kabisa mwakani, Mungu akitujalia mimi na wewe tukafika, basi tukaishi kwa namna anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu anatupa agizo hilo, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao wameamini mcheni Mungu, waltanzur nafsun, na kila nafsi ikajichunguze sasa, ma qaddamat lighad, imejitangulizia nini kesho. Kesho kwa maana ya kesho, kesho kwa maana ya mwakani, kesho kwa maana ya akhera. Vipi utalisikia hilo? Ni kutizama mwaka huu, ni kipi ulichokipata katika thawabu na kipi ulichokikosa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Qala sallallahu alayhi wa sallama, idha asbahta fala tantadhir masaa wa idha amsayta fala tantadhir sabah. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nawahusia kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tukamcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu ili nasi tukatajike kuwa ni wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma nas'aluka an taj'alana min ibadika salihin. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwahi kusikika akisema katika hadithi sahihi kabisa, al-iktisadu nisful maisha, al-iqtisadu nisful maisha, kupanga mambo, kujiratibu, kujiweka katika mwendo mzuri ni nusu ya maisha ya mwanadamu. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake anatutaka tupate nusu nzima ya maisha yetu kwa desturi na kawaida na kujiwekea utaratibu wa kujipangia mambo na kujihesabu. Hayo kama alivyosema katika hadithi nyingine, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jipekueni pekueni, jihesabuni sebuni nyewe wenyewe kabla hajakuja mwenye kuwahesabu, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sote twajua tutakaporudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa mazoezi yatakayofanyika siku ile ni zoezi la kuhesabiwa. Hesabu, umeongeza nini, umepata nini, umetoa nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka sisi tuje na hesabu kabla ya siku ile, ili tukenda tujue sisi tuna nini, na hii itatusaidiaje kuishi kwa namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. Kwa bahati mbaya, wanadamu tunaishi kwa utaratibu kwamba kesho tupo, kesho kutwa tupo, na tunasahau kwamba ule uwepo wetu sisi upo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio anatuamulia au ametupangia namna ya ukaaji wetu. Alichokitaka kwetu sisi ni kuishi kwa namna yeye anavyotaka. Nikuombe ndugu yangu Muislamu unaonisikiliza katika hotuba hii inayokuja karibu kabisa na kukoma mwaka huu 1445, nakukumbusha, hebu leo nenda kajipekue, ni kitu gani unakwenda nacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala anachokiridhia, lakini ni kipi umebahatika kwenda nacho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulichokichuma katika mwaka huu ambacho yeye akiridhia. Kwa nini nayasema haya leo?
Uzuri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kukubali toba na ni mwingi wa kugeuza maisha kwa yule anayotaka kujigeuza. Ndio maana nayakumbusha haya leo. Hizi wiki mbili zinaweza zikautengeneza mwaka wako wote huu ukawa mzuri, lakini wiki mbili hizi hizi ukijisahau zinaweza zikatuharibia mwaka wote ikiwa sisi tumeupata vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anarudia anasema, mcheni Mungu na nendeni mkapange mambo yenu vizuri kabisa, na utizame huku kwangu unakuja na nini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al jannah. Warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salat.